Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HUBBUL HALAL, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. HUBBUL HALAL, faraja ya wanandoa.
Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, na karibu sana kwenye kipindi cha HUBBUL HALAL, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumanne, Ijumaa ifikapo saa 1 za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nikualikae mimi ni Rashid Salim Mohamed. Karibu sana mtazamaji kwa moyo mkunjufu, na alhamdulillah kupitia HUBBUL HALAL umekuwa ukikutana na watu mbalimbali, lakini pia umekuwa ukijifunza mambo mbalimbali hasa yahusuyo ndoa kupitia kipindi chetu. Na leo niko na mgeni mashuhuri hapa nchini Tanzania, mwanasaikolojia ambaye kwa kweli anakuja kwa kasi kugusa maisha yetu na nasaha ambazo amekuwa akizitoa katika vyombo mbalimbali vya habari hasa vya mtandaoni imekuwa ni chachu na tija kwa wale ambao wanafuatilia Al Fatah TV Online. Tukasema kwa nini tusiende Tanga? Na kama tunavyojua asili ya Tanga, Tanga kuna kila kitu, Tanga kuna raha yake, na tutazungumza kwenye HUBBUL HALAL. Kuna ile misamiati inayosema bwana, mapenzi yamezaliwa Tanga. Kwa tukasema kama mapenzi yamezaliwa Tanga, bila shaka Tanga kuna mengi. Tuvuke maji twende Tanga. Tunaye Madam Lela hapa kutoka katika mji wa Tanga. Tuko naye katika studio za Al Fatah TV Online na tutakuwa tukizungumza mambo mbalimbali, lakini zaidi tutazungumzia migogoro ya simu katika ndoa zetu. Madam, salamu alaikum.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah,
Karibu Al Fatah TV na karibu Zanzibar.
shukran sana. La, mashallah, alhamdulillah.
Kuna vitu kwako havitokuwa vigeni kwa sababu kuna vitu tunafanana na Tanga.
Eh,
Ukarimu watu wa Tanga mashallah.
sana sana, alhamdulillah.
Lakini pia katika upishi upishi ule udambu udambu ya jikoni, naona kwenye chakula hutakuwa mgeni sana hapa.
Eh, sitapata tabu. Hapo nina uhakika.
Naam.
Naam,
Wallahi tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ujio wako hapa Al Fatah TV Online, na tunakushukuru na wewe kwa sababu tumekualika, una mambo mengi, una ratiba ngumu, lakini ukasema hawa ndugu zangu pia nitenge muda kwa ajili yao.
naam, naam,
Kwa kweli ni heshima kwetu kubwa uliotupa na tunakushukuru sana kwa hilo.
naam. Shukran sana.
Naam. Sasa mwanasaikolojia, ndoa zina mikiki mikiki, ndoa zina mambo mengi, ndoa zinavunjika, waliomo wanatamani watoke lakini hakutokeki.
Naam. Mm.
Na sehemu ya migogoro mikubwa katika ndoa zetu ni hizi simu ambazo tunamiliki.
Mhm. Eh,
Tunaweza kulitatua vipi tatizo hili ili simu siku ya siku isiwe sababu ya kuleta migogoro katika ndoa? Karibu sana.
asante. Sasa unajua, mimi kwanza sishauri watu waache ndoa ikiwa labda imebidi, labda itataka kukuua, au yale malengo ya Mwenyezi Mungu ya kwamba ni nusu ya dini yameshapituka.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hapo unaweza ukaiacha.
Naam.
Lakini kwa sababu ya simu ni jambo dogo kwangu, sijui kwa watu wengine.
Naam.
Lakini pia mambo ya migogoro ya simu sasa hii yameshika hatamu.
Bila shaka.
Watu wengi wanahangaika na simu. Lakini simu ni kama jirani. Jirani ukimuuliza mumeo kama anakuhitaji atakwambia ninavyomuona hakuhitaji. Na ndo simu hivyo hivyo.
Mm.
Lakini pia kuna uthibitisho ambao haupungui 30% kwamba baadhi ya mambo yanayotokea kwenye simu hasa kwa wanaume ni michezo. Yaani kwamba mara nyingi wanakuwa wanatafuta ile kujifurahisha kama 30%.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu kuna wanaume wengine wanapenda ile wanawake wawatumie message. Na si kuna mwanaume ambaye anaweza kachati na mwanamke mwaka mzima hawajaonana.
Naam.
Na anaweza mpaka kafika hatua mbaya ya kumuita mpaka mkewe na hawajawahi kukutana.
Naam.
Na kuna wanawake wengine wanampenda yule mwanaume kutokana na sifa yake au kwa sababu wewe upo naye.
Naam.
Sasa huyu ni mume wa fulani, fulani atakuwa anamtekea fulani, kumbe wewe fulani ndo anamtekea mume wake. Sasa ile tu ile fikra ya kwamba nikiwa naye na mimi maisha yangu yatakuwa mazuri kama fulani, kwa anamtumia ujumbe, bwana wewe naomba tuongee. Sasa ukisema katika hizi engo tatu, kwanza kujifurahisha, pili kuna wengine wanamhitaji, tatu kuna wengine wamefanya makosa, labda wameandika ujumbe usichelewe mume wangu, kumbe amekosea.
Mm.
Sasa ukisema jambo hili ndo liamue mustakabali wa maisha au ndoa yako, mwanzo kabisa umepotea. Lakini pia mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka,
Naam.
labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika nikipata kithibitisho kwamba huyu ana harakati. Je, nikiambiwa nenda zako, nitaweza kuondoka bila kulia, bila kuita wazazi, bila kumlaumu wewe umenipotezea wakati wangu? Kama hizi nguvu tatu huna, bora usicheki. Kwanza kwa faida yako wewe mwenyewe itaondoa ile kisirani na hasira. Pili, kwa faida ya familia yako. Kwa sababu kama ukishacheki ukakuta mambo yake ni ya hatari sana, utaondoa uaminifu, utaondoa mapenzi, na pia wewe mwenyewe utakosa raha. Sasa simu kwa vyovyote vile ni hatari. Haya, tutafanya nini sasa tuondoe hii migogoro ya simu?
Naam.
Simu, cha kwanza ni tuamini tu kwamba simu ni mali ya mtu mwingine, kwamba si lazima uifuatilie sana, cha kwanza. Cha pili, tuamini kwamba simu ni kwa ajili ya mawasiliano. Sasa wewe unayewasiliana na watu unaweza ukawa una adabu zako, lakini watu wanaokuwasiliana na wewe wanakuwa hawana adabu. Kwa katika yote kwa yote, hata kwa bahati mbaya umeshika simu, message ikaingia ukaiona, bora uhoji. Bwana, kuna ujumbe hapa umeingia, lakini mimi siuelewi. Unamaanisha nini kwako? Mtu kama akakudanganya ama akasema kweli, lakini wewe hoji. Njia ya tatu ni kwamba kuhakikisha kwamba katika vitu vilivyowaweka pamoja simu haipo. Kwa sababu ukisema oh, mimi niko naye kwa sababu simu yake iko clean, kuna watu wako vizuri. Mimi nawafahamu watu ambao wana simu ya mazungumzo yao. Nilistaajabu siku moja katika hizi kesi zetu hizi, niliambiwa na mwanamke mmoja kwamba mume wake ana simu ambayo anaiweka ofisini, kwamba akiondoka saa 12 anapiga simu zake, akizimaliza anaweka kwenye drawer.
Mm. Ni kweli.
Akienda nyumbani amepigia watu watano tu, mke wake, mama yake, labda mtoto au house girl.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia unaikuta iko clean. Kumbe jamaa ana simu ya pili ambayo hata wewe huijui. Lakini katika hii mitandao ya kijamii tulipata taarifa siku moja kwamba kuna mtu alifariki ghafla tu nyumbani kwake. Sasa katika kuchekicheki mazungumzo yake kwenye buti ya gari kuna kapeti nzito, chini kuna simu mbili ambazo alikuwa akiwasiliana na wanawake wawili tofauti, na wote kazaa nao, lakini familia yake ilikuwa hajui. Kwa hiyo ni katika njia za wizi au za udanganyifu, mtu ataruka njia zote mpaka afike hatua yake ya udanganyifu. Kwa hiyo yani kumbana mtu au kumfuatilia mtu si njia yeye kuacha. Zaidi zaidi wewe ni kumwacha mtu awe huru na maisha yake na wewe uwe huru na maisha yako, kwa sababu kwanza huwezi kuondoka, na mimi sikushauri uondoke hata ukiyajua ya kwenye simu. Pili, haikusaidii chochote kujua. Na tatu, si kila kitu unachokiona ni kweli.
Sasa madam, unasema moja ya njia ya kuyaondosha wewe ni kumwachia.
Mwache.
Sasa mi naona kama ukimpatia nafasi zaidi hawezi kuendelea akakuwa katika yale mambo siku ya siku ataka leta maradhi nyumbani.
Ukimbana ananunua simu ya ofisini. Yaani vyote vina hasara. Ukimbana anatafuta njia ya maofisini. Mimi nawajua watu ambao hawajui kutafuta msichana, wanatafutiwa. Mtu ana msaidizi wake ndo anayemtafutia msichana. Yeye hana wakati wa kutoka atafute msichana, lakini ana wasaidizi wake wanaomtafutia msichana. Akisafiri kuna watu wamewaandaa wasichana. Sasa huyu utasema unambana kivipi?
Naam. Madam, kuna ile dhana iliyopo kuwa wanaume, sehemu kubwa ya sisi wanaume tumekosa uaminifu, na tayari mwanamke hajaingia katika ndoa anajua wanaume ni waongo, kwa unakwenda kule kaa naye kwa tahadhari. Wakati mwingine matatizo yanaanzia hapo. Binti kaolewa, mume hamjui na wala hamtafiti mume, anabakia na ile dhana, hivi huyu mume aliyenioa akatulia? Anaanza ile anaitengeneza, nitajuaje kuwa katulia? Nitajuaje kuwa si mtu aina hii? Kwa hiyo akiona ile simu ile siku ya siku ina password, atatafuta njia, ima ameijua password, atajua yaliyomo au hakujua password.
Ndo unacheki simu sasa.
Kinachokuja sasa, anaanza kukuwekea mitego na vitu kama hivyo. Mimi nimeshaona kesi moja, jamaa amemwandaa ndugu yake wa baba mmoja, akampatia kazi, nataka mfanyie vituko na visa huyu mume wangu, nataka kujua akatulia, basi mimi nakuna nyumbani nitakaa siku mbili, mfanyie vituko na vitimbi humu ndani. Na kweli ndugu yake katoka na kanga moja akamfanyia vitimbi, lakini shemegi kidogo akakazana kazana, akaweza kumkwepa ule binti. Baada ya muda amelala, binti analia, anapiga kelele chumbani, shemegi, kuna nini? Kuna nini? Analia tu, ikabidi jamaa aingie. Alipoingia ndani, mtoto kaachia nguo, kwa hiyo mambo yakaharibika pale. Siku ya siku mtoto akapata ujauzito. Sasa angalia sasa yote manake anataka kujua yule bwana katulia hakutulia. Sasa kuna watu wengine inawezekana mwanamme hana matatizo, lakini akaanza kutengeneza mawazo, fikra, labda akaona mume wa jirani yake ana tabia zile, sasa naye akahamishia kwake. Hii inaleta athari kiasi gani kwenye jamii?
Kwanza wanawake wote wafute kwamba kuna mwanaume aliyetulia. Wote hawajatulia. Na hakuna mwanamke pia aliyotulia. Wote tuna matatizo yetu.
Naam. Naam.
Na kama mtu ana matatizo yake, ni tukikutana wakati wa ndoa, sio kama tunakutana kwa watu bora. Tunakutana watu ambao wote si bora, lakini tumeamua kwamba tunataka tuishi.
Naam.
Kwa tutatafuta uwezekano wa sisi kuishi kwa amani, sio kuishi bila makosa.
Naam. Naam.
Sasa hii hali ya kuingia kwenye mgogoro kwa sababu wewe unachokonoa mambo, kwanza kisaikolojia inaitwa self destruction, kwamba wewe mwenyewe ndio unaharibu mahusiano yako, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye yani tuseme simba huwezi kumtesti na nyama, kwa sababu ndio kitu chake anachopenda.
Nimeipenda hiyo.
Huwezi kumtesti na nyama, lakini ukimtesti na mahindi sio kitu chake anachokipenda.
Naam. Naam.
Sawa, the same na binadamu, huwezi kumtesti na nyama mbichi, sasa si kitu anachokila.
Naam. Naam.
Lakini leo ukimtesti na embe atakula. Yaani ukiondoka embe litaliwa, lakini huwezi kumwachia simba embe na ukakuta halipo, lazima utalipata, kwa sababu sio kitu chake.
Naam. Naam.
Sasa wanaume wao ni wadhaifu siku zote, kila mtu anafahamu. Unaweza ukawa umekaa naye akageuka kuangalia msichana ambaye hata wewe mwenyewe unajiuliza huyu amegeuka kwa sababu gani? Sasa ndo umwachie na ndo umwekee vitimbi. Wewe mwenyewe umejipeleka kwenye matatizo. Lakini pia kama umeamua kuishi na mtu, tegemea kwamba huyu mtu ana matatizo makubwa. Mengine unaweza ukayaweza, mengine usiyaweze. Ndio maana kuna uchumba, kwa sababu kile ni kipindi cha kumchunguza mtu. Utauliza jamaa zako wamcheki jamaa. Kama hujaridhika au unaona kuna tabia ambazo kwenye ndoa hazitabadilika, una uwezo wa kuacha. Si lazima kila anayekwambia sawa na unasema sawa.
Naam.
Unao uhuru kama binadamu kumwambia bwana, mimi kwangu hii si sawa na siwezi kusonga. Na hawezi kukupeleka polisi kwa kukataa kusonga naye. Labda yeye sio sampo yako, wewe una sampo yako tofauti. Sasa kuliko kulazimisha watu kuanguka katika mazingira ambayo wewe unataka waanguke, ni bora utafuta watu ambao unaweza kuanguka nao pamoja.
Ndo watu wanasema kwamba kila mtu ana mtu wake anaendana naye.
Naam.
Sasa kama una mashaka kwamba huyu hatutofika mbali, unaruhusiwa kuacha.
Na kwa jumla tukiwa tunatamatisha mazungumzo yetu, nini hasa unachoshauri jamii juu ya mkasa huu na hali hizi ambayo tunazungumzia?
Kwanza kuamini tu mtu yoyote lazima atafanya makosa. Kwa hiyo akikufanyia hushtuki. Cha pili, simu si mali yako. Simu ni mali ya mtu. Unless una mashaka ndio ucheki simu na umefanya maamuzi kwamba ukikuta B ni C utaondoka. Kama wajua utaikuta kisha ulie, utake kubembelezwa, wewe bora ukae tu. Ni aibu sana kumkamata mtu na makosa alafu wewe ndio umuombe radhi. Ni aibu sana. Kwa sababu mwingine ni kichaa, utamkuta na makosa kwenye simu, utafokeana naye, atakwambia fanya uamuzi wako. Haupo tayari kumwacha. Utaambia basi niwie radhi mimi ndio naonekana mimi ndo kimbelembele mume wangu, nisamee, sitokuwa tena mbea wa kufuatilia simu yako. Hadhi yako iko wapi hapa? Ni bora kama huna malengo ya kutoka, ni bora unyamaze tu. Shukuru Mungu kwamba angalau umeolewa, basi ukae kimya tu. Lakini kitu cha mwisho kabisa ni kwamba kila mtu ajali afya yake. Kuna watu wana roho ndogo, mfano mimi nina roho nyepesi. Nikikuta kitu cha kunishtusha naweza hata nikazimia. Sasa kuliko nizimie hovyo kama nina kideri, bora niache tu vitu vya watu. Nifanye yale majukumu yangu yanaonifaa. Baada ya hapo nikiona kama kuna kosa, nitafute mbinu ya kupata suluhisho ile kosa bila kumfata mtu. Basi kwa nini nishike simu ambayo najua nikishika sitokula siku nzima? Na wenzangu wa Kikoba tunatakiwa tuende tukacheke, wakifika wanacheka, mimi nawashangaa, naona kama wao ni wachawi. Wenyewe kwa nini mna furaha? Mimi sina furaha. Kisa simu. Itakuwa ni mambo ya ajabu. Na kama simu inaweza ku make sure kwamba wewe siku nzima hucheki simu, siku ukiona kuna mtoto, kwa sababu kuna wengine wanaweza kusema nimezaa naye na hajazaa naye, na ukaletewa vithibitisho na karatasi kama kweli kazaa, utafanya nini? Siku hiyo hiyo wanakuzika. Kija kujua ni ukweli ushazikwa, ni uongo ushazikwa. Kwa vitu vyote tunavyoviona vinaweza viwe kweli au si kweli. Hakikisha angalau umejithibitisha hata mara 7 ndio useme ah, sawa, hii siwezi. Lakini kitu kimoja tu, huwezi kuachia nyumba, yani huwezi kuondoka kwenye mji wako kwa sababu eti simu.
Ni ushamba huu. Asante mtazamaji wa Alfatah TV Online, tukushukuru sana na bila shaka umeweza kustafidi vya kutosha tukiwa hapa na Madam Lela, na tukushukuru kwa kweli. Hii ni Hubbul Halal inakujia kila siku za Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tulikuwa tukizungumzia migogoro ambayo inatokana na simu katika ndoa zetu. Tumejifunza kutoka kwa mtaalamu wa saikolojia juu ya uchambuzi ambao ameutoa, na inshallah uchambuzi huo na nasaha zake zitufae sasa ili tuendelee kuona kuwa ndoa ni furaha. Mimi sina la ziada. Rashid Salim Mohamed.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.